BangaizaReloaded na Chris Da Bass.
Kuna ukame, kuna foleni, utanipata niko ndani ya nyumba natafuta doo.
Wow. Kwa hivyo wewe haijalishi, wewe kila kitu unapiga mzee.
Kwa radio napiga, TV napiga.
Unapiga.
Who said? And then you know the day has 24 hours, Chris.
Yes.
You can manage 24 hours surely. Unalala tu kidogo, kama doo inapatikana kula doo. Juu kuna wakati pia unapata hela hakuna. Hapo ndio sasa unapumzika, unasema all right, kuna ukame kidogo, ukame downturn kwa uchumi.
You guy. Hamna pesa sasa hivi, wacha nitulie.
Alafu pesa ikipatikana rudi uwanjani.
Mzee mzima, tuko na mzee mzima DNG kashafika ndani ya studio, lakini bado mimi amenipiga 3-0 baada ya kusema mziki hailipi. Kwa hivyo hawa watu wote tunaona wana floss na mapesa na manini kwa sababu ya mziki, hiyo ni kuto enjoy.
Niko na swali, Chris. By the time an artist analalamika kuhusu 2,500 na shilingi 30 ya kutoa, uone mtu ako na hela?
530 ya kutoa. Yeah.
Niambie wewe Chris, kwa sababu kama uko na hela, surely kama uko na hela ndio una chop money, una shoot video sijui nini USA huko huko USA, alafu unanitumia screenshot unalalamika.
Hautazusha ni ya 25.
Kuna msanii mwingine ametuma screenshot, M-Pesa balance ilikuwa nil nil. Sasa after 25 30 M-Pesa balance mpya ni 25 30 na bado analalamika, huyu ni mtu ana hela.
So DNG, what you're saying ni kwamba wanamuziki wetu wamesota bana, wako mwani.
Feki, feki. Very few people are monetizing their music in this country, and we can name their names.
Yeah.
Very few people.
Let's name them, let's name them.
The ones that I know personally wana monetize.
Who wanaishi na muziki?
Kwa mfano, haya, tuseme kama nani, Jua Kali ameishi na muziki for a very long time na bado anapiga show zinaonekana.
So muziki kwake ina make sense.
Ina make sense.
Okay.
Nameless anapiga mashow, Wyre anapiga mashow.
Okay. Wewe anapiga show?
Na wewe anapiga show hiyo nayo na confirm hiyo.
Timmy Tdat anakula pesa ya muziki.
Anakula ya muziki.
Khaligraph Jones amepata endorsement ya muziki.
Okay.
Ampiga Musa, ampiga nini? Nani mwingine? Those are five artists.
Wewe unataja wote bala.
Those are five. Kwa hiyo wasanii ni wangapi? We have over 10,000 members.
Na Naiboy alizusha sana.
Ngoja MCSK, okay, about nine boys sijui.
Sijui kwa nini.
But kuna wengine nasikia, sikia.
Okay.
You see, when we're talking about making money with music, I'm not talking about an appearance worth 10,000 or a gig worth 20,000.
Okay.
Hiyo si hela ya mziki bana. Ile mziki tunaielewa nchi hii. How can an MC make more money than an artist? How can a DJ make more money than an artist?
Make more money than an artist.
DJ, uliza mwenzako hapa. Wanapiga show za club Monday Friday, Monday to Friday.
Okay.
Ehe. Alafu pia weekend clubs tofauti tofauti. They are making more money than artists. The person who records the music is the most broke in this ecosystem of music.
Wait.
Huyu ndio ana shilingi. Niulize mimi nimefanya mziki, wengine wamefanya mziki.
Okay. Okay.
Me, at least I'm honest about it.
You bought a Mercedes Benz worth 2.5 million.
Not from music.
You know the music.
No, from business.
Music did not give you money to buy a car.
Because you see, it is show business, Mr. Chris.
Okay.
Show business.
Okay.
Tunatengeneza brand, brand inavuma, corporate zinataka kufanya kazi na wewe.
Okay.
Zinakupa hela.
Okay.
Mimi nafungua kampuni na kuwa mjanja. Naambia hawa corporate, sikia, uko na hii dawa fulani, leta nikupigie debe.
Unaingiza pesa.
Uko na maji fulani, uko na soda fulani, uko na pombe fulani, uko na nini?
Okay.
Na wafanyia kazi, kazi kubwa inaonekana.
Unaingiza pesa zako.
Ndio Mercedes unanunua na unaweka fuel tank inajaa. Kuna wengine unanunua gari una floss, alafu kesho kuta una gari kwa Uber. Kazi gani? Wasanii wakuwe serious and artists need to understand that if they're to make money, you got to balance the show and the business. Wengine wanaangalia tu show, ati uko na 500,000 followers Instagram, alafu hata cassette ama CD hata download huwezi uza.
Wow.
Nilifanya hii kitu on my Instagram, DNG Kenya. Ingia pale uweze kutazama hizo videos.
Okay. Okay. At DNG Kenya.
If at DNG Kenya, Chris, if you have 500,000 followers, can't you get 10% of those?
Okay.
Or even, I don't know, 50%? Or, okay, just say a tenth. Let's even be fair. So if 50,000 people out of your 500,000 followers, which are legit, hujanunua, si ndio?
Okay.
50,000 people buy one single ngoma yako, hit song ya sahi, at 100 shillings, which is the global market rate of a dollar, 99 cents globally.
Okay. Yango. All right.
Sema 100 shillings.
Okay.
Hiyo ni hela ngapi? 50,000 times 100 bob, hiyo ni 5 million. Hautaona mtu yoyote ana tweet about MCSK hata panado. Okay, to reduce, divide by 100, one over 100 of your fan base
Tuseme tu ngapi?
Yani 5,000 fans out
Yani one
5000 fans.
of your Yes, 5,000 fans out of your 500,000 fans which you have and we can see
person kwa 100 people. Moja tu.
Okay.
and you're verified.
Okay.
If all of them buy one single a month, one single out of 30 days, that's 500K.
Yes.
Are we together?
Wasanii wangapi wako na 500K sahi kwa account?
Show me, I dare them. Show me your account balance.
Kama wewe ni msanii unategea show right about now, DNG amekudea.
Show me.
Weka tu screenshot, sio lazima hata weka screenshot ya account balance yako.
Na ikuwe na logo ya banki na tambulika.
Na ikuwe na logo ya bank tujue kweli kama pesa iko ama mnatuzengua tu hapa kila siku.
Kuna kitu. Msanii kwa matri na mafans kwa bima.